Kesho tushatangaza kuwa ndio kilele tarehe 24 na shughuli kwa sababu tumezipanga kufanywa hapa BAKWATA makao makuu kama ilivyo kawaida yetu. Kesho shughuli zitaendelea kuanzia asubuhi na baada ya salati dhuhuri zitaendelea shughuli ambazo zitahudhuriwa na mheshimiwa mgeni rasmi. Na ninaweza kutoa wito kwa Waislamu wote nchini Tanzania, sikwambii Dar es Salaam, wahudhurie kwa wingi, waweze kuja kujua maana kamili iliyotupelekea sisi mpaka kutengeneza hii dua ya kumbukumbu ya mashekhe na Waislamu na watu ambao wameusaidia Uislamu huko nyuma katika wazee wetu.
Jitambue Badilika ni kauli ambayo imeweza kuleta na inaleta manufaa kwa Waislamu. Unawaambia nini wale ambao mpaka sasa hivi hawajaielewa kauli ya Jitambue Badilika, acha mazoea?
Ninawaeleza waache waingie katika kufahamu. Tunapozungumza ajitambue, badilika, waache mazoea, ndio maana tunafanya vitu ambavyo vinaonekana kwa watu, ambavyo kwa ajili ya kutaka kuwaondoshea mazoea yao ya kukaa bila kuwakumbuka mashekhe, bila kukumbuka wazee, bila kuwakumbuka watu ambao wametoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Sasa tunataka watu wabadilike na watu waache mazoea.
Umetuleta
Kama walikuwa wamekaa tu hawajui hilo, basi sisi tunachimbua chimbua mambo ambayo yaache athari baadaye yawapelekee kufahamu na waweze kurudi katika mstari tunaotaka.
mgeni rasmi ambaye umemwandaa katika siku ya kesho ni nani, Mheshimiwa Mufti?
Tulimwalika mwenyewe Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kutokana na majukumu makubwa alionayo amemtuma Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutakuwa naye kesho biidhnillahi taala.
Tunakushukuru Mheshimiwa.
Shukran jazila, asante.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.